Nakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Jina langu ni Pastor Patrick Kawe, nampenda Yesu kwa wema na fadhili zake. Nakukaribisha katika nafasi hii na wakati huu tunapoenda kusikia neno la Bwana kuhusiana na maombi. Nashukuru ya kwamba umepata nafasi ya kuweza kuwa pamoja nasi kupitia kwa njia hii na kutufuata katika Facebook yetu na kulike na hata kutoa comment zako ambazo zinatufurahisha sana, na pia hata kushare ili wengi wakaweza kubarikiwa kama jinsi ambavyo unabarikiwa. Kama nilivyosema ya kwamba nataka kuongea kuhusiana na maombi, na tutasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 ambapo neno la Bwana linasema hivi: ombeni bila kukoma. Pray without ceasing. Hapa ni Paul akiongea na kanisa la Wathesalonike, na akaona kuna umuhimu wa kuongea kuhusiana na jambo ambalo aliliamini sana yeye, nalo ni jambo la maombi. Yeye aliomba na pia alifundisha kuhusiana na maombi katika sehemu mbalimbali. Na tunakuta ya kwamba katika jambo hili tunaweza ona mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba tuelewe ya kwamba kuomba kuna umuhimu mkubwa sana. Na ni kuna umuhimu ya kwamba hata Yesu Kristo akiwa mwana wa Mungu tunapata ya kwamba alikuwa akiomba, na hata aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Na tunaona ya kwamba tunapoomba tunanena na Mungu, na kuna mambo kadhaa ambayo yanafanyika. Jambo la kwanza, tunamsifu Mungu, tunamwabudu Mungu, pia tunamsikiza Mungu ananena nasi kupitia kwa maombi, na pia tunamwabudu yeye aliye Mungu na kimbilio. Na pia katika yale maombi tunatubu dhambi zetu, twajitakaza tukiwa mbele za Bwana, tunaomba msamaha naye anatusikia. Na pia tukiwa pahali pale tunamuomba Bwana akutane na mahitaji yetu. Ni kwa sababu kama watu na kama wanadamu tunamtegemea na tunamwangalia, na kwa hivyo tunaruhusiwa kwenda kwake na hoja zetu na mizigo yetu yote tukampelekee, naye anatupumzisha. Tunapoomba tunaendelea kuimarisha uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu yeye ni baba yetu, yeye ni Mungu wetu, jemedari mkuu. Tunazidi kuimarisha uhusiano wetu, na kwa hivyo ni ya muhimu kuomba. Jambo la pili, tumehimizwa katika maandiko kuomba bila kukoma. Ni kwa nini bila kukoma? Ni kwa sababu sisi ni wanadamu na sisi ni watu na tuna udhaifu, na unaweza kuta ya kwamba wakati mmoja tumeweza kuendelea vizuri katika hali hii ya maombi, lakini wakati mwingine kuna kukoma ama kuna kuachilia, kuna kusinzia kwa aina fulani. Na kwa sababu pia maombi yametajwa yakiwa ni silaha ya muumini, ni silaha ya Mkristo, ikiwa ya kwamba tutakuwa chini katika maombi, hiyo ni kusema ya kwamba tunaweza kushindwa katika vita. Paul alielezea maombi kama silaha ambayo watakiwa kuvalia na kuwa nayo kila wakati, na tunatakiwa tusikome. Tunakoma ni kwa sababu nimesema sisi ni wadhaifu na tunaweza choka. Kumbuka wanafunzi wa Yesu Kristo walipokuwa pamoja na Yesu wakati ambapo ulikuwa mgumu, alipowahitaji sana, wakiwa nao katika shamba la Getsemane, katika kitabu cha Matthew sura ya 26 mstari wa 36 hadi 46, tunakuta ya kwamba aliweza kuwauliza ya kwamba waombe pamoja naye. Pia akawauliza ya kwamba waombe ili wasiingie katika mateso na matatizo, kwa sababu yalikuwa mbele zao. Lakini Yesu Kristo aliposongea mbele na kwenda kuomba, aliporejea kwao safari ya kwanza akakuta ya kwamba wamelala, akawaita. Akawaacha tena safari ya pili akakuta wamelala, na pia hata na safari ya tatu, huku wakiwa wamechoka, na akawaelewa ya kwamba kweli moyo unapenda lakini mwili una udhaifu, unakuwezwa. Na kwa hivyo, kwa sababu sisi ni watu, unakuta ya kwamba kuna kule kuchoka, kuna kule kunalete hali yetu ya kukoma katika kuomba, na hao walilala. Mpendwa, huu si wakati wa kulala, ni wakati wa kuomba. Na kwa hivyo ni vizuri ujikumbushe ya kwamba nafasi na wakati ambao unapitia mambo yakiwa mema, tunatakiwa kuomba. Ikiwa tuna baraka nyingi za Mungu, tunatakiwa kumshukuru Mungu na kuomba zaidi. Na ikiwa mambo ni makali na ni mazito, bado tunahitajika kuendelea kuomba bila kukoma. Kwa hivyo jambo la tatu, Kuna jambo linahitajika ili sisi tusiwe katika hali hiyo ya kukoma katika maombi. Na kwa hivyo jambo la tatu nasema ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye ana nguvu tunazozihitaji ili tusikome katika maombi. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hadi 27 tunasoma hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba wanahitaji nguvu. Na kwa hivyo kwa kuhusiana na Roho Mtakatifu akawaambia ya kwamba wakae Yerusalemu, lakini mtapokea nguvu. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na kwa hivyo tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye atakuwa pamoja nasi, ambaye atapata hiyo nafasi ili tuwe na hizo nguvu zake, ili tuwe na nguvu katika kuomba na katika kuendelea katika maombi. Tusiwe watu wa kuzimia. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu yeye anatujua na yeye huomba kupitia kwetu kwa kuugua kusikoweza kuelezeka kwa maneno. Yeye Roho Mtakatifu ajua nia zetu, atuelewa sana, anaelewa kile ambacho tunapitia na anaelewa nia hata ya Mungu, na kwa hivyo atatuwezesha kuomba kulingana hata na mapenzi ya Mungu. Na wakati ambapo twahisi ni kana kwamba tunaishiwa, yeye Roho Mtakatifu nguvu zake zafanya kazi ndani mwetu, na kwa hivyo tunaweza kuendelea kuomba. Ili tuweze kuomba bila kukoma, tunahitaji Roho wa Bwana. Na kwa hivyo niko na maswali machache kwako mtazamaji na msikizaji wangu. Hali yako ya maombi iko vipi? Umekoma ama unaendelea katika maisha ya maombi? Je, umejazwa na Roho Mtakatifu? Na kama umejazwa, unatembea katika nguvu hizo? Katika haya maswali ukijichunguza, nataka tuombe kwa pamoja ili Mungu atuwezeshe katika hali hiyo ambayo tuko ndani yake, katika hali ambayo tunaenda kuingia. Hatutaachilia maombi. Kanisa linahitaji watu wenye maombi, na watu wenye maombi ndio watu wanafaulu. Watu ambao hawatakoma katika maombi, hawa ndio watu ambao wanaenda kufaulu sana katika jina la Yesu. Na tuombe. Ee Bwana, katika jina la Yesu, twakutukuza ni kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Wewe unatupenda na unatujali. Tunazidi kuomba hata wakati huu Bwana, ya kwamba utamsaidia msikizaji na mtazamaji wangu kuendelea kuomba bila kukoma, ili tukazidi kuona wema wako, tukazidi kuona nguvu zako, tukazidi kuona neema yako katika maisha yetu. Bwana, ninaomba ni kwa sababu ya huyu ambaye amesinzia katika maombi, ambaye amekaa ni kana kwamba amekoma katika maombi, akainuke katika jina la Yesu kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, ili akawe na nguvu zitakazomwezesha kuendelea kukaa katika maombi bila kukoma. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, hata ni kwa sababu ya kutusaidia na kutuendeleza. Ninaomba kwa kuwa na uponyaji kwa msikizaji na mtazamaji wangu. Aliye mgonjwa akapone katika jina la Yesu. Aliyetatizika akainuliwe katika jina la Yesu. Ni asante kwa maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki.